Tell you some, wafanyabiashara wengi sana wameingia ubia na watu. Mwanzoni ina sound vizuri sana. Mwanzoni it's okay, it's very very okay. Na wanaona sawa tu, biashara zimeanza kwenda, mzigo umenipungua. Lakini kufika katikati, tukiamua kuwahoji waseme kweli, watakwambia najuta kuingia ubia na huyu bwana, kwa sababu wao walikosea process ya awali kabisa, qualification process ya hawa wabia wanaoingia nao. Hawakujua kwamba hawa watu hawashare maono na sisi, hawakujua hawa watu wanachoangalia ni maslahi. Ndio maana unaona vipaji vingi vinateketea, wasanii, wana michezo, kwa sababu anakuja mbia anataka kumsaidia mtu, lakini in reality anataka kunufaika. Yes, end of the day manufaa au maslahi ndo pato la mwisho, lakini kuna ile dhamira, kuna ile vision, kuna ile mission ya kile kitu au yule mtu au ile biashara. Ile isipowekwa kipaumbele inaleta mtafaruku katika biashara. Aidha ufanisi utafeli au aidha upande mmoja utahisi unanyonywa. Kwa hiyo before hujaingia ubia na mtu, jitahidi sana hakikisha ana share maono na wewe. It doesn't matter na hela ya kukufanikisha leo ukafanikiwa pakubwa sana, lakini je, anaweza akashare maono na wewe? Anaweza kaleta ile ndoto ulikuwa nayo wakati unaanza biashara yako? If yes, huyu mtu anafaa kuingia katika ubia. If no, ni kwa sababu unataka kuwa namba moja kwenye maisha. Don't do that. Never do that. Ni sawa na kwenda benki kuchukua mkopo alafu hujui taratibu za mikopo. Never do that. Never do that. Kuna taratibu za kuzifuata wakati unataka kuingia ubia na mtu. Umeona? Lakini usiingie ubia tu kwa sababu nataka na mimi nifanikiwe, nataka biashara yangu endelee ku sustain, nataka. Hapana, usiingie ubia wa namna hiyo. Itakugharimu sana kuliko unavyodhani wewe. Watu wengi siku hizi wako mijini hapa, wana maisha, biashara zinakwenda, lakini ownership ya zile biashara hawana tena. Unakuta biashara inaitwa Duka Huru lakini sio ya Duka Huru tena. Kwa sababu wameingia ubia mahali, wakakubali na makubaliano, lakini delivery ikawa sio. Kwa hiyo mwisho wa siku yule mtu ana overpower ile biashara nzima. Kwa hiyo there's no more Duka Huru. Ushaona biashara zinakwenda katika mtindo huu, ghafla imebadilika imekuwa mtindo huu. Lakini biashara ile ile ni kwa sababu yule mtu ame lose ownership, kwa sababu ameshindwa kusimamia kile ambacho alikuwa anataka kitimie. Vijana wengi sana au watu wengi wana idea ya kusema biashara fulani nalipa na mimi naiweza, kitu fulani kinalipa na mimi nakiweza, wewe weka hela yako, mimi nitaweza kuitoa. Yule mtu akiweka pesa yake anataka return. Ile return isipokuwepo baadaye utaona ameku overthrown. Kwa hiyo ni kitu ambacho unabidi uwe makini sana before hujafanya, kwa sababu it will make you lose your business or your brand. Kwa hivyo be careful, tengeneza mtindo wa kuchakata nani wa kuingia naye ubia, nani wa kutokuingia naye ubia, na katika maslahi yapi, na je huyu mtu ana share maono nilionayo mimi? Sio kwa sababu tu pesa zipo au nafasi anayo ya kuwekeza akawekeza kwako. Hapana, lazima mshare maono. Bora uchelewe lakini uwe katika right track kuliko kuwahi alafu ukaenda ukaanza zero tena.